Fungua Marko 12.
Mark chapter 12
Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 28.
from verse 28. One of the teachers of religious law was standing there listening to the debate.
Amen.
He realized that Jesus had answered well, so he asked, "Of all the commandments, which is the most important?" Jesus replied, "The most important commandment is this. Listen, O Israel, this is the Lord our love the Lord your God. Listen, O Israel, the Lord our God is one and only Lord. And you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your mind, and all your strength."
Baba Mungu, asante asubuhi ya leo.
Father God, thank you this morning.
Tumekusanyika katika haki yako
We are gathered in your righteousness
na ndani ya rehema zako
and in your tents
kusikia sauti yako.
to hear your voice.
Roho wa Mungu, roho zetu ziungwe na neno lako.
Spirit of God, let our hearts be connected to your word.
Na asubuhi ya leo hakuna atakayetoka mtupu,
And this morning, no one will go home empty.
bali neema yako itatafsiri
But your grace will interpret
katika njia nyepesi katika roho ya kila mmoja.
in a very simple way in the spirit of each one of us.
Tunakushukuru Bwana.
And we thank you, Lord.
Amen.
Amen.
Tunajifunza asubuhi ya leo
We are learning this morning
Kumpenda Mungu.
to love God.
Kumpenda Mungu.
To love God.
Kumpenda Mungu ndo daraja la kwanza la mahusiano kati ya mwamini na Baba Mungu.
Loving God is the first class relationship between a God and his people.
Tunasema tuna uhai wa Mungu ndani yetu
We say we have the life of God in us
ikiwa tuna pendo lake.
if we have his love.
Nje ya pendo lake
Outside his love,
ni mauti inaishi ndani yetu.
death lives in us.
Pendo lake ndilo linalotufanya sisi tuwe watu wa rohoni.
His love is what makes us spiritual people.
Kwa kuwa pendo lake sio zao la kibinadamu.
Because his love is not a normal kind of love.
Pendo lake ni zao lake.
His love is his product.
Na ili pendo limetoka kwake.
And this love comes from him.
Kwa mtu yeyote anayeishi pendo
So whoever lives this love
aishi maisha ya duniani.
does not live the life of this earth.
Pendo sio maisha ya watu wa dunia hii.
Love is not a life of people of this earth.
Pendo ni maisha ya watu wanaoziishi mbingu duniani.
Love comes from people who are living heaven on earth.
Ndio maana kila mwenye pendo ni mtu wa kiroho,
That's why whoever has love is a spiritual person.
sio mtu wa kimwili.
It's not just a physical person.
Tutasoma maandiko tuweze kuona.
And we're going to read from scripture that we may see.
Fungua pamoja nami waraka wa kwanza wa Yohana 4.
1 John chapter 4
Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 7.
from verse 7.
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Bwana asifiwe.
Dear friends, let us continue to love one another, for love comes from God. Anyone who loves is a child of God and knows God.
Kwa hiyo anasema pendo latoka kwa Mungu.
So he's saying love comes from God.
Pendo latoka juu.
Love comes from above.
Sio maisha ya kurithi.
It's not a life of inheritance
Sio maisha ya kimapokeo kutoka kwa wanadamu.
or the life that we receive from other human beings.
Pendo latoka juu.
Love comes from above.
Na kila mwenye kupenda hajazaliwa na mwanadamu.
And whoever loves is not born of God, of man.
Aliyezaliwa na mwanadamu hapendi,
Whoever is born of man cannot love.
bali aliyezaliwa na Mungu ndiye anayependa.
But whoever is born of God is the one who loves.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa kila anayependa asili yake sio ya duniani.
So whoever loves, their source is not out of this earth.
Asili yako ni ya mbingu.
Their source is the heavens.
Mtu anayependa tayari yeye ana mbingu ikiwa yuko duniani.
Whoever loves already has heaven while he's here on earth.
Anayekutana na wewe,
Whoever meets you,
kwa kuwa una pendo la Mungu ndani yako,
because you have the love of God in you,
tayari amekutana na mbingu waziwazi.
already that person has met open heaven.
Anayekuoa wewe au anayeolewa na wewe,
Whoever marries you, or whoever you're getting married to,
hivi hapo sijasema neno moja wewe. Anakuwa ameoa aliyetoka mbinguni.
That person is married to a person who comes from heaven.
Anakuwa ameoa mbingu.
He's married to heaven.
Kwa kuwa wewe unapokuwa na pendo, wewe asili yako sio ya kibinadamu.
Because when you have love, your source is not from here, from human source.
Kwa mtu anayeoa au kuolewa na mtu mwenye pendo
So whoever is getting married to a person who has love
amepata faida,
has received profit or benefit.
Kwa kuwa ule uharibifu hautaweza kushika hiyo ndoa.
Because destruction cannot come to that marriage.
Kwa kuwa asili ya pendo inapokaa ndani yako, uungu wote unaonekana uko ndani yako.
Because when the source of love dwells in you, all divinity is seen in you.
Mwambie jirani yako, ninalo pendo.
Tell your neighbor, I have love.
Mwambie kwa sauti, ninalo pendo.
Tell your neighbor loudly, I have love.
Asante Yesu. Sikia, tunaposema tuna pendo,
When we say we have love,
hatuzungumzi kitu cha kawaida.
We are not talking on ordinary thing.
Kwa kuwa mwenye pendo yeye anahesabika kuwa anabeba asili ya kiungu.
So whoever has love is counted as carrying the source of the divine source.
You become a partaker of his divine nature.
Unakuwa mshirika wa tabia za kiungu.
Unakuwa na ile hali ya asili ya kiungu.
You have that the type of divine source.
Unaanza kuona umeathirika kutokea ndani.
You start seeing that you're affected from within you.
Sio kitu cha kujitahidi,
It's not something that you struggle,
sio kitu cha kujifanyisha,
something that you pretend to be,
lakini ni asili.
But it comes naturally from you.
Unakuwa wewe ni pendo kuanzia ndani.
You become love from within you.
Kwa hiyo unaanza kujikuta
So you find yourself,
tabia zako
your habits,
zote zinaonyesha pendo.
All your characters show love.
Maneno yako yanaonyesha pendo.
And even your words show love.
Utendaji wako unaonyesha pendo.
And how you do things, you show love.
Sasa haya ndiyo maisha ya mafanikio.
Now this is the life of prosperity.
Tunapokuwa na pendo ndio tumefanikiwa kuishi.
When we have love, that is when we have succeeded to live.
Kwa kuwa unapokuwa na hili pendo,
So when you have this love,
ndipo unapojidhihirisha kwamba wewe ni sura na mfano wa Mungu.
That's when you manifest that you are the image and the likeness of God.
Upo kuwa kama Mungu na kufanya kama Mungu.
You are there to do as God and to walk as God.
Upendo ni kitu cha kwanza
So love is the first thing
ambacho kimezidi vyote.
That is above everything else.
Kama kuna kitu unahitaji kukiona unakidhihirisha ni pendo.
If there's something you need to manifest, is love.
Kwa sababu hiyo ndivyo Mungu alivyo.
Because that is how God is.
Yeye ajiiti mimi Mungu.
Nina pendo,
He is not saying that I, Lord, has love.
bali yeye anasema mimi Mungu ni pendo.
But he says, I, God, am love.
Kwa ili pendo linapokaa ndani yetu, ndipo tunaonekana sisi ni wa namna yake.
So when this love dwells in us, so that's when people can see that we are of his likeness.
Ukisikia ninyi ni miungu,
When you hear you are gods,
ni pendo la Mungu liko ndani yetu.
it means the love of God is within us.
Na ukumbuke pendo halifichiki.
And love cannot be hidden.
Kama nuru isiweza kufichika,
Just the way light cannot be hidden.
pendo linavutia,
The love attracts.
pendo lina harufu.
It has a smell.
Kwa popote ulipo, nguvu ya pendo inakutafsiri.
So wherever you are, the power of love interprets you.
Sikiliza, haya maisha yanahitaji kitu kimoja tu,
This life needs only one thing.
ambacho hicho ndio cha kwanza tumepewa,
And that is the first thing that we are given.
pendo ndani yetu.
The love within us.
Mwambie jirani yako, kuwa na pendo ndani yako.
Tell your neighbor, have love within you.
Mwambie kwa sauti kabisa.
Tell your neighbor loudly.
Sikiliza,
Listen.
tunapokuwa na pendo
When we have love,
tunakuwa ni silaha.
we become a weapon.
Tunakuwa ni silaha ya kuangamiza malango ya adui.
We become weapons to destroy the gates of the enemy.
Kitu pekee shetani hawezi kukifanya ni kupenda.
The only thing the devil cannot do is to love.
Na kitu pekee shetani hawezi kukiingia ni kupenda.
And the only thing the devil cannot enter is in love.
Ila kuna vita ambazo zinakuzuia wewe usiliishi pendo.
But there are wars that prevent you from living that love.
Wewe unafikiri ulipookoka ulikuja ili uishi maisha gani?
What did you think you came to live after you became born again?
Hebu muulize jirani yako, ulipookoka ulifikiri unakuja kuishi maisha gani?
Ask your neighbor, when you were born again, what kind of life did you think you're coming to live?
Sikiliza, siku unaokoka,
Listen. The day you became born again,
kitu ulichonyweshwa kilikuwa ni pendo.
it is love that you drank.
Kitu ulichonyweshwa ndani yako kilikuwa ni pendo.
What you were given to drink was love.
Ulimezeshwa roho wa pendo.
The spirit of love was put in you, you swallowed it.
So siku tu unaokoka,
So on the day you got saved,
kitu kilichotokea ulisajiliwa katika maisha ya kupenda.
you were registered in the life of love.
Tutasoma maandiko.
We'll read from scripture.
Fungua Warumi 5:5.
Romans chapter 5 and verse 5.
Warumi 5:5.
Biblia inasema, na tumaini halitahayarishi.
Tusome sasa wote pale, moja tusome.
Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
And this hope will not lead to disappointment, for we know how dearly God loves us, because he has given us the Holy Spirit to fill our hearts with his love.
Kwa anasema tumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu, unaiona hiyo lugha, pendo la Mungu limekwisha kumiminwa kama mito, limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
And he's saying the hope will not disappoint us, for the love of God has already been poured in our hearts by the Holy Spirit that we are given.
Kwa siku unaokoka umezaliwa mara ya pili,
So on the day when you are born again, when you are saved,
kuna kitu kinatokea ndani yako.
Roho wa Mungu akishaizaa roho yako mara ya pili,
Just after the Spirit of God gives birth to your spirit a second time,
yeye anakuja kukaa pamoja na roho yako.
He comes to dwell with your spirit.
Kwa hiyo huyo anayekuja kukaa na roho yako, yeye ndiye pendo mwenyewe aliyejimimina ndani yako.
So he who comes to dwell with your spirit, he himself is the love that has been poured in your heart.
Ili kutokea hapo
And then from that time,
uanze kumpenda Mungu.
you can start to love God.
Uanze kumpenda Mungu.
Then you can start to love God from that point.
Na unampendaje?
And how do you love him?
Anasema kwa roho yako yote,
Said with all your heart,
kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
with all your soul, with all your mind, and with all your strength.
Pia ndipo unapoanza kumpenda jirani kama nafsi yako.
And at that time, then you can start loving your neighbor as yourself.
Hayo maisha yanaanza kuzaliwa ndani yako.
That kind of life is born in your heart.
Ndio maana anasema kule kwenye Yohana,
That's why it says in the book of John,
kila apendaye amezaliwa na Mungu.
whoever loves is born of God.
Kwa kuwa kule kuzaliwa ndiko kunako kuingiza ulimiliki pendo.
Because it is that kind of birth that makes you possess that love.
Hatuwezi kumpenda Mungu
You don't begin to love God
kwa pendo la kuzaliwa na baba na mama.
using the love that we are born with, with our parents, mother and father.
Tukizaliwa na baba na mama hatuna pendo.
When we are born with our parents, mom and dad, we don't have that kind of love.
Mpaka tunaanza kuzaliwa na Mungu ndipo tunaanza kuwa viumbe vya pendo.
It's still when we are born of God, that's when we become the creatures of love.
Mwambie jirani yako, mimi ni pendo.
Tell your neighbor, I am love.
Mwambie tena kwa sauti, mimi ni pendo.
Tell your neighbor loudly, I am love.
Mwambie nimebarikiwa na pendo.
That I'm blessed with love.
Mimi nimefanikiwa.
I am successful.
Ninalo pendo.
I have love.
Ninafaa.
I am good.
Mwambie ninafaa kuishi na jirani.
I am good to live with a neighbor.
Ninafaa kulea watoto.
I can raise children.
Ninafaa kuwa mume au mke wa mtu.
I'm good to become a wife or husband of someone.
Ninafaa kufanya biashara.
I am good to do business.
Ninafaa kuwa kiongozi.
I am good to be a leader.
Piga makofi kwa Yesu.
And clap your hands to Jesus.
Pendo ndio kuishi.
Love is life.
Kama hakuna pendo, sisi ni maiti.
If there's no love, we are just as good as dead.
Lile pendo linapomiminwa ndani yetu,
When that love is poured in our hearts,
ndo tunakuwa tumesajiliwa kuanza kuishi.
that's when we are registered to start living.
Tutasoma kidogo.
We'll read
Fungua Luka 10:27.
Luke chapter 10, verse 27.
Biblia inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Endelea.
Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Aha, in English.
The man answered, you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your strength, and all your mind, and love your neighbor as yourself. Right, Jesus told him, do so and you will live.
Kwa hiyo anasema penda.
So he says, love
Penda ili uishi.
so that you may live.
Ina maana hapo kama hakuna pendo watu walikuwa wanapumua.
It means if there's no love, they were just breathing.
Lakini kuishi lazima kuwe na pendo.
But in order to live, love must be there.
Mwambie jirani yako unaishi.
Tell your neighbor, you're living.
Mwambie kwa sauti unaishi.
Tell your neighbor loudly, you are living.
Mwambie tena unaishi.
You are living.
Mwambie na matumbo yako yanaishi.
And your stomach is living.
Na nyama zako zinaishi, na figo zako zinaishi, na maini yako yanaishi, na ubongo wako unaishi, na mishipa yako inaishi, na damu yako inaishi.
And your flesh is living. And your kidneys are living. And your liver is living. And your brain is living. And your veins are living. And your blood is living.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
Watu wanafikiri kula pekee ndio kunatupa watu kuishi,
People think only eating makes people alive or living.
lakini kuishi katika roho na kuishi katika mwili kunategemea pendo.
But living in the flesh or in the spirit depends on love.
Wewe unaweza usiweke umuhimu katika pendo,
You may not give importance to love,
lakini utakuwa umeyakataa maisha.
but by doing so, you'll be rejecting life.
Lazima ifike mahali
You must come to a point.
kila mmoja ulio ndani ya nyumba hii
Whoever is in this house,
ujulikane kwamba wewe ni kiumbe cha pendo,
you should be known as a creature of love.
na yeyote anayekukaribia
And whoever comes close to you
alishuhudie pendo kwenye maisha yako.
must witness love in your life.
Jinsi unavyoongea, jinsi unavyofanya, mpaka harufu yako
The way you talk, the way you do, even your smell,
unanukia pendo, kwa sababu pendo lina harufu yake.
you smell of love. Because love has got its smell.
Harufu yake inaitwa uzima.
It's called life.
Kwa hiyo wewe popote ulipo, kuna harufu yako unayo inayozidi harufu ya perfume yoyote,
So wherever you are, you have your smell within you that goes above the smell of any perfume.
inaitwa pendo.
It's called love.
My God. Muulize jirani yako, usikii? Usikii harufu yangu hapa?
Ask your neighbor, can you smell me?
Muulize, usikii harufu yangu?
Can't you smell my smell?
Mchapie Yesu makofi na sifa.
Clap your hands to the Lord Jesus.
Mchapie Yesu makofi na sifa.
Clap your hands to the Lord.
Kwa tunapokuwa na pendo, tunakuwa silaha.
So when we have love, we become a weapon.
God. Unajua watu wengi wanafikiri ili shetani akuogope kwa kuwa wewe ni fundi wa kukemea.
Many people think the devil ran away from you because you are good at rebuking the devil.
Wakati Yesu anatokea,
When Jesus appeared,
mapepo yaliyokuwa kwa Mgerasi
the demons that were in the Gerasene man,
yakapiga kelele kabla hajakemewa.
they shouted before they were rebuked.
Yakasema, tuna nini na wewe?
They said, what do we have with you?
Tuna nini na wewe mwana wa Mungu?
What do we have with you, Son of God?
Tuna nini na wewe pendo?
What do we have with you, love?
Umekuja kututesa kabla ya muhula wetu.
Have you come to torment us before our time?
Ndivyo mapepo yatakavyohangaika popote ulipo kuanzia leo katika jina la Yesu.
That's how the demons will struggle wherever you are in the name of Jesus.
Mmekataa. Nasema
I'm saying this.
oh God. Ndivyo ambavyo wewe utakuwa mtaabisha mapepo.
You'll be a person who makes the demons struggle.
Eliya alipotokea kwa Ahabu,
When Elijah appeared before King Ahab,
Ahabu anamwambia, ewe mtaabishaji wa Israeli.
and Ahab said, you're the troubler of Israel.
Kwa nini anamwambia hivyo?
Why did he say so?
Kwa sababu Eliya alikuwa ni mtaabishaji wa uharibifu.
Because Elijah was troubling any kind of destruction.
Ndivyo alivyo mwenye pendo.
That is how a person with love is.
Yeye ni mtaabishaji wa uharibifu,
That is a troubler of destruction.
ni mtaabishaji wa magonjwa,
A troubler of sicknesses.
ni mtaabishaji wa habari mbaya,
A troubler of bad news.
ni mtaabishaji wa wachawi,
A troubler of witches.
ni mtaabishaji wa waganga.
A troubler of witch doctors.
Kwa Kwa hiyo maisha yako kwa sababu ya ile pendo, wewe mwenyewe unakuwa silaha.
So because of that love, you become a weapon.
Popote unapotokea, mapepo yanasema tuna nini na wewe?
Wherever you appear, the demons will shout, "What do we have with you?"
Yanaanza kuhangaika na kutaabika.
They will start to struggle.
Hayawezi kupumua mbele yako.
They cannot breathe where you are.
Hayana nguvu ya kusimama mbele yako.
They have no power to stand where you exist.
Kwa sababu una amri ya kwanza na ya kipekee inaitwa pendo,
Because you have the unique and only commandment called love.
ambayo hiyo pendo ndiye Mungu ndani yako,
That love is God in you.
ambayo huyo pendo ndiyo nuru ndani yako, ambayo huyo pendo ndiyo moto ulao ndani yako, ambayo huyo pendo ndiyo upanga ukatao kuwili ndani yako.
Because that love is God in you. That love is the consuming fire within you. That love is a double-edged sword in you.
Kwa hiyo mashetani yote unapokuwa na pendo hayakuwezi.
So when you have love, all the demons cannot overcome you.
Nawaona watakatifu waliopewa pendo asubuhi ya leo.
I'm seeing the saints with the love this morning.
Tunapomaliza mwaka, lazima ieleweke kwamba kuna mtu anaishi ndani ya pendo.
As we are finishing the year, it has to be understood that there's someone who's living in love.
Siko kanisani kujaza nafasi, naziishi mbingu duniani.
I'm not here to just occupy space. I'm living heaven on earth.
Unataka kuona mbingu?
Do you want to see heavens?
Kutana na Agnes.
Meet Agnes.
Unataka kuona mbingu?
You want to see heavens?
Kutana na Mayeka.
Meet Mayeka.
Unataka kuona mbingu?
You want to see heavens?
Kutana na Lucy.
Meet Lucy.
Unataka kuona mbingu?
You want to see heavens?
Kutana na Bertini.
Meet Bertin.
Utaziona mbingu waziwazi na utauona ushindi wa Bwana, na mashetani ataanguka yenyewe.
You will see open heavens. And you'll see the victory of God. And all the demons will fall by themselves.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Shout to the Holy Spirit.
Nakumbuka
I remember
nilivyozaa mtoto wangu wa kwanza,
when I had my first child,
nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kupanga vyumba viwili.
we were living at a place where we've rented 2 rooms.
Hapo ndio tulipoanzia maisha na mume wangu, vyumba viwili.
That's where me and my husband started our lives with 2 rooms.
Hiyo nyumba ilikuwa na vyumba vya ndani,
That house had rooms inside
mabanda ya pembeni
and also like shacks outside
na mabanda ya uani.
and shacks that were behind the house.
God. Kwa wapangaji walikuwa ni wengi.
So there were many tenants.
Kwa hiyo ndani ya hao wapangaji wote kulikuwa na mganga.
So among all those tenants, there was a witch doctor.
Siku moja nikiwa niko nyumbani mwangu sasa, niko chumbani,
So one day when I was in my room,
mganga akaingia sebuleni.
the witch doctor came to my sitting room.
Nikashangaa, kaingia
And I wondered, he's come in.
mganga anaitwa Maalim, amesoma elimu dunia.
And that witch doctor called Maalim
God. Nikamwona kaingia ndani,
came inside
akakaa kwenye kochi.
and sat on my sofa
Nikasema amekaa kwenye kochi.
and said, he sat on my sofa.
Hapo sijakemea mtumishi, sijakemea.
I have not rebuked anything up to that point.
Nikasema ngoja nione kinachoendelea.
And I said, let me see what is going to happen.
Nikatoka.
I came out.
Nilipotoka, angalia mnavyosikiliza sasa.
The way you're paying attention.
Yesu anawaona. Sasa nilipotoka,
The moment I came out,
mganga nikaona ile roho ya kumtaabisha ikaanza kufanya kazi.
and I saw that spirit of troubling him started working.
Ikaanza kutenda kazi moja kwa moja.
He started working straight away.
Nikaona alipokaa pale kwenye kochi, ghafla akapaa, akainuka,
He just jolted out suddenly.
akaangalia kwenye kochi.
He started looking at the sofa where
Hakuamini kilichokuwepo kwenye kochi.
he could not believe what was there at the couch.
Ninajua yule moto ulao ndo alikuwa kwenye kochi.
And I know the consuming fire was at that sofa.
Yule moto ulao ndo alikuwa kwenye kochi.
The consuming fire was at that sofa.
Akaamua kurudia, Akakaa tena.
And he sat again.
Yaani hajafika chini, akaruka tena.
And then he jumped again.
Akarudia mara ya tatu.
And he went back on third time.
Hakuamini.
He could not believe.
Akataka tena kukaa, akaruka.
Wanted to sit and then he jumped again.
Nikamwona akachomoka bila kuaga.
And then he went out straight without saying goodbye.
Kwa nini?
Why?
Unapokuwa na pendo, wewe unakuwa silaha.
When you have love, you become a weapon.
Maisha yako yanakuwa silaha.
Your life becomes a weapon.
Uwepo wako unakuwa ni silaha.
Your presence becomes a weapon.
Kabla hujakemea, una athari
Before you rebuke, you can affect in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Natamka leo pendo la Bwana likumiliki.
I pronounce today the love of God to possess you.
Nasema tena, pendo la Bwana likumiliki.
I want the love of God to possess you.
Pendo la Bwana likumiliki.
The love of God should possess you.
Kama hatuna pendo, Biblia inasema sisi si kitu.
If you don't have love, the Bible says we are nothing.
Unajua ukiambiwa wewe si kitu,
When you are told you are nothing,
hilo ni zaidi ya tusi.
that is more than a curse.
Hiyo ni zaidi ya tusi.
That is more than a curse.
Kwamba upo, lakini haupo.
That you are there, but you are not there.
Wewe unajiona upo, lakini kama una pendo haupo.
You feel that you're there, but if you don't have love, you don't exist.
Sikiliza. Sasa tutasoma maandiko kwamba kama hatuna pendo sisi sio kitu.
Now we're going to read scriptures.
Fungua hapo.
If you don't have love, we are nothing.
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
First Corinthians.
Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu.
If I speak in the tongues of men or of angels, but don't have love, I'm only a resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all the knowledge, and if I have a faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship, that I may boast, but do not have love, I gain nothing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huu mstari ni mtata
This is an ambiguous verse
kwa sababu unaonekana una sifa alafu tena unaonekana huna sifa.
because it's like you have the qualities and sometimes you don't have the qualities.
Sasa hapa hiki kitu anachokielezea kwamba ujaponena kwa lugha za malaika, za wanadamu, kama una upendo wewe si kitu.
What Paul is explaining that if you speak in the tongues of angels and men, if you don't have love, you're nothing.
Anapozungumza ujapokuwa na imani hata ya kuhamisha milima,
When he's speaking that you have faith to move mountains,
anasema tena wewe si kitu.
you are nothing.
Ujapokuwa na ufahamu na maarifa, kama una upendo wewe si kitu.
If you have knowledge, but you don't have love, you are nothing.
Lakini hapa anaanza kutuonyesha karama.
But here he's starting to show us the gifts.
Anazungumzia karama.
He's talking of the gifts.
Unajua karama huwa tunapewa, haitegemei sifa yetu.
The gifts, we receive them regardless of our qualifications or if we deserve or not.
Roho Mungu anaweza tu kukupa karama ili kusolve tatizo lililopo mahali pale kwa ajili ya wengine.
The Spirit of God can give you a gift so that you are able to solve a problem that has arisen within the community because of others.
Kwa unaweza ukawa na karama lakini hauna ushirika na Baba.
So you can have the gift, but you have no relationship with the Father.
Sasa anazungumza kwamba kama una karama za kutisha namna gani,
So he's saying if you have whatever gift, no matter how good the gifts are,
kwa sababu upendo sio karama.
because love is not a gift.
Upendo ni tunda la Roho.
Love is the fruit of the Spirit.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Upendo ni tunda la Roho.
Love is a fruit of the Spirit.
Nifate kwa makini sana.
Follow me closely.
Kuna tofauti ya karama na tunda la Roho.
So there's a difference between a gift and a fruit of the Spirit.
Karama ni kitu cha kupewa, unapewa tu.
A gift is what you're just given.
Lakini upendo ni tunda la kimaajabu ambalo linaumbika na kudhihirika kwa njia ya kuliishi neno.
But love is a fruit that happens through you living the word of God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo siku unapookoka,
So on the day when you're saved,
Roho wa pendo anaingia ndani yako,
the spirit of love dwells within you
anakusajili katika pendo.
and registered you in love.
Lakini ili kuliishi pendo, lazima neno liingie ndani.
But for you to be able to live this love, the word of God must come in your heart.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo anasema kama hatuna pendo tumekuwa si kitu.
So he says, if we do not have love, we are nothing.
Mwambie jirani yako, ili nao unalisikia, unasikia uzito wake.
Tell your neighbor, do you hear the gravity of this word?
Muulize kuwa si kitu manake nini?
When you are nothing, what does it mean?
Kuwa si kitu inamaanisha wewe ni useless.
When you're nothing, it means you're useless.
Mtu usiye na maana,
You are useless.
huna faida,
You are nothing.
huna athari,
You have no effect.
hauhitajiki.
You are not needed.
Ni mtu sawasawa na asiyekuwepo.
It's like a person who is absent.
Lakini kinakosekana kitu kimoja tu kinaitwa pendo.
But just one thing is missing. That thing is called love.
So mimi napokuwa ndani ya kanisa
So when I am in the church,
sitakiwi kuonekana mimi si kitu.
I don't need to be seen as nothing.
Kwa kuwa nakuwa si kitu mbele za Mungu,
Because I become nothing before God
nakuwa si kitu mbele ya wengine,
and nothing before others.
lakini nakuwa si kitu juu yangu mwenyewe.
But I'm also nothing on myself.
Ninapokosa pendo tu.
Only when I miss love.
Kwa pendo sio uchaguzi,
So love is not a choice.
ni kitu cha lazima.
It is something that is a must.
Unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza ukitazama ndani yako ni pendo.
When you wake up in the morning, the first thing you should check yourself is, do I have love?
Kitu cha kwanza kukiwaza ni pendo.
And the first thing to think about is love.
Kama nina kitu cha kumfanyia mwingine, kiwe katika pendo.
If I have something to do to another person, it should be in love.
Kama nina neno la kusema, lizaliwe katika pendo.
If I have a word to say, it should be born out of love.
Kwa sababu hapo ndipo ninapotoka kuwa si kitu, ninaanza kuishi kuwa kitu.
Because that's the point when I move from being nothing or useless to become something.
Na waona wanaoishi wakiwa kitu katika jina la Yesu.
I see people living being something in the name of Jesus.
Sema mimi ni kitu katika jina la Yesu.
Say, I am something in the name of Jesus.
Sema mimi ni kitu katika jina la Yesu.
I am something in the name of Jesus.
Sema nina athari katika jina la Yesu.
Say, I have effect in the name of Jesus.
Mimi ni faida katika jina la Yesu.
I am profit in Jesus' name.
Ninayo matokeo katika jina la Yesu.
I have results in the name of Jesus.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
And shout to the Holy Spirit.
Shangilie Bwana, haleluya.
Celebrate the Lord. Hallelujah.
Naviona viumbe vyenye pendo asubuhi ya leo.
I see creatures of love this morning.
Sikia. Sasa tumeona ya kwanza, pendo linaingia siku tunaokoka.
We have seen the first thing, that love comes when we are born again.
Sasa tuangalie namna nyingine inayoingiza pendo ndani yetu.
Let us see another way that love comes in us.
Tutasoma maandiko
We will read scriptures
kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 14.
in the book of John, verse 14.
Yohana Mtakatifu 14, tutasoma 21, 23, 24.
John chapter 14 from verse 21 to 24.
Biblia inasema yeye aliye na
Aha, tusome saa wote. Nataka tusome wote. Mmoja tusome.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, Yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
23.
23.
23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
24.
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Karibu.
Whoever has my commands and keeps them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and show myself to them. Anyone who loves me will obey my teaching. My Father will love them and will come to them and make our home with them. Anyone who does not love me will not obey my teaching. These words you hear are not my own. They belong to the Father who sent me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia ni lugha na kanuni.
The Bible is language and principles.
Sasa tukianzia mstari wa 21,
When you start from verse 21,
anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
whoever has my commands and keep them,
yeye ndiye anipendaye.
he is the one who loves me.
Nataka tusome wote hapo. Mmoja tusome, twende.
Yeye ndiye anipendaye.
Tutasoma tena, mmoja tusome hapo.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Tusome tena mara ya tatu.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Sasa haya maneno yanasemwa na Yesu.
So these words were pronounced, were said by Jesus.
Kwa kuna tofauti.
So there's a difference.
Unaweza ukaamka asubuhi
You may wake up in the morning
ukaanza kurap.
and you start rapping.
Unasema nakupenda Baba, nakupenda Baba, nakupenda wewe.
I love you, Lord. I love you, Lord. I love
Hiyo haimaanishi unampenda.
you. That doesn't mean you love him.
Unaweza ukaimba mpaka usiku,
You may sing until evening,
lakini yeye ajui kwamba hivyo ndo unampenda.
but he doesn't know that that is how you love him.
Kwa sababu kanuni ya upendo haipo katika kumwambia nakupenda.
Because the principle of love is not found in telling him that I love you.
Kanuni ya upendo inatekelezeka kwa mimi kulishika neno lake.
The principle of love is done by myself doing his word.
Kwamba mimi natakiwa niwe na neno lake na kulishika.
I'm supposed to have his word and to hold on to it.
Hiyo ndio maana sahihi na halisi ya kumpenda.
That is the right way of loving him.
Kwamba nina neno lake na ninalishika.
But I have his word and I hold on to it.
Sasa hili neno lake kulishika pia ni msamiati.
So also holding on to his word is also a difficult vocabulary.
Kulishika ni hivi. Kulishika, kulikariri.
Is it to hold or to memorize?
Kulishika maana yake ni kuliishi.
To keep it means to live it.
Kuliishi.
To live according to it.
Kutembea nalo.
To walk with it.
Kuenenda.
To walk according to it.
Ndio maana ya neno pale kulishika.
That is what that word to keep means.
Na huyu mtu akilishika neno,
And if this person keeps the word,
hata kama hata rapu asubuhi,
even if he does not rap in the morning, that I love you, Lord,
kwamba nakupenda Baba, yaani mbingu zinajua moja kwa moja kwamba unampenda.
the heavens know straight away that you love him.
Uko kwenye kanuni.
Because you are living in the principle.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwamba wewe kila anachokisema umekishika.
That whatever he says, you hold on to it.
Hauna msimu.
You don't have seasons.
Hauchagui.
You do not pick.
Haujisikii.
You You don't do according to your feelings.
Bali kila analolisema wewe umelishika.
But whatever he says, you keep it.
Hata kama lina gharama,
Even if it's costly, you will hold on to it.
wewe umelishika. Hata kama lina maumivu, umelishika.
Even if it's painful, you will keep it.
Hata kama watu wanakudharau, umelishika.
Even people despise you, you will keep it.
Hata kama watu wanakucheka, umelishika.
Even when people laugh at you, you keep it.
Hata kama haueleweki, umelishika.
Even when people don't understand you, you will keep it.
Mbingu zinasema kwamba kwa namna hiyo unaonekana nimekupenda Baba.
So the heavens say, that way, you show that I have loved you, Lord, my Father.
Na Baba anasema kwa namna hiyo siwezi kunyamaza.
And the Father says, that way I will not keep quiet.
Na mimi ninakupenda.
I will love you too.
Tena mimi na Baba tutakuja kukaa kwako.
And myself, Jesus says, and the Father will come and dwell in you.
Tutakuja kukaa kwako.
Will come and dwell in you.
Yesu anasema.
Jesus says.
Na pia sio tu kukaa, tutakuja kujidhihirisha,
And not only dwelling, but we will manifest ourselves in you.
kujionyesha wazi wazi.
We will show ourselves openly.
Ndio maana nasema mtu mwenye pendo ana mbingu.
That's why I say the person who has love has heavens.
Ndio maana nasema mtu akiwa na pendo ni vigumu uharibifu kumpata.
That's why I say a person with love is hard for the destruction to destroy that person.
Ni vigumu shetani kupenya hiyo engo.
It's hard for the enemy to come to that angle.
Kwa sababu Baba yuko pale ili ajidhihirishe.
Because the Father is there to manifest himself.
Sio akae kimya.
Not only to be quiet, to manifest himself.
Ajidhihirishe. Lakini nina pendo.
But I have love.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu. Mimi ni chombo cha pendo.
I'm a vessel of love.
Ni mbeba pendo.
I carry love.
Kuanzia leo.
From today.
Mimi ni mbeba pendo.
I carry love.
Kwa unaweza ukawa unasoma neno.
You may be reading the word.
Neno unasoma.
You read it.
Muulize jirani yako umefika chapter ya ngapi? Sasa hivi.
Ask your neighbor, which chapter are you in at this time?
Apostle Ndegi anapenda kusema,
Apostle Ndegi loves to say,
unaweza ukaenda kwenye site yako,
you may go to your site,
alafu ukawa umerundika vifaa vya ujenzi,
and then you've piled up the construction thing, material. Yes, thank you.
umerundika kokoto,
You have your gravel,
umerundika nani zile nani nondo, mchanga, simenti, Sasa unasema naenda kukaa, utakaaje?
you have your steel, sand, cement. You say, I'm going to live there. How can you live there?
Kwa sababu kuwa na vifaa vya ujenzi kwenye site yako haimaanishi nyumba.
Having your construction materials on your site doesn't mean a house.
Ndio hivyo mtu kuwa na neno ulifanyii kazi.
And that's how when you have a word, but you don't work up according to the word.
Hapa anazungumza sio tu kulisoma neno, kulishika.
And he's not talking about only reading, but keeping the word.
Kuwa na amri zangu na kuzishika.
To have my commands and to keep them.
Kwa lazima utoke stage ya kuwa na amri zake, alafu sasa uzishike.
So you have to move from just having the commands and you start keeping them.
Kila neno lomo ndani yako ni la kuishi.
Every word that you have in you is to be lived.
Unapoliishi ndipo linapoleta athari.
When you start living it, that's when you see the impact.
Ndipo utambulisho wako unabadilika.
That's when your identity changes.
Ndipo unapokuwa mwingine.
That's when you become another person.
Ndipo unapoongea vingine.
That's when you can start talking differently.
Ndipo mashetani yanakuogopa.
That's when the demons will start running away from you.
Mashetani hayawaogopi wasoma neno.
Demons are not afraid of those who read the word.
Mashetani yanaogopa wanaoliishi neno.
They are afraid of those who live the word.
Chapia Yesu makofi, haleluya.
Clap your hands to Jesus.
Mpigie Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Clap your hands to Jesus.
Naliona pendo linaishi ndani yako.
I see love living in you.
Nasema naliona pendo linaishi ndani yako.
I see love living in you.
Kitu cha tatu kinachoingiza pendo ndani
And the third thing that brings love in your heart
ni kujua alivyokupenda.
is to know how God loves you.
Ni kujua alivyonipenda.
To know how God loves me.
Tutasoma andiko hapo.
We'll read the scripture.
Waraka wa kwanza Yohana 4:19.
1 John chapter 4 verse 19.
Tuweke haraka haraka, iko nje ya muda tayari. Soma Lisa.
Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
We love because he first loved us.
Turudie wote, mmoja tusome.
Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda kwanza. Yohana wa kwanza 4:19.
19.
1 John chapter 4 verse 19. We love because he first loved us.
Soma tena.
19.
Tusome wote sasa, mmoja tusome.
Sisi twampenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Kwa hiyo mimi lazima nijue kwamba alinipenda mimi kwanza,
So I must know that he loved me first,
ili nimpende yeye.
so that I may be able to love him.
Kuna ufahamu lazima niwe nao
I must have a certain kind of knowledge
kwamba yeye alinipenda.
that he loved me.
Na lazima ujue mtu wa Mungu kwamba alikupenda.
And you must know that he loved you.
Yaani ile njia yote ya wokovu
That the whole passage of salvation,
ilikuwa ni Mungu kuutoa uhai wake.
it was God giving his life.
Alijitafutia mwili kwa ajili yangu mimi na wewe.
He had to have that body just because of me and you.
Akiwa Mungu akakubali azaliwe na mwanadamu,
Being God, he had to accept being born of people or men,
aishi maisha yasiyoeleweka,
that he may live the life that is not normal.
akakubali kuwa fundi seremala,
And he accepted being a carpenter
ilikuwa ananitafuta mimi.
because he was seeking me.
Akakubali mapigo yale aliyoyapata msalabani,
He agreed all the beatings that he got going to the cross.
akakubali kuvuliwa nguo,
He agreed being stripped naked.
akakubali kuutoa uhai wake.
He agreed to give his life.
Hiyo yote alikuwa anasema nakupenda,
All that he was saying, I love you.
nakupenda.
I love you.
Yaani kwa mfano yuko mbele ya Juliet, anamwambia Juliet, hivi ndivyo nilivyokupenda,
It could be before Jude and saying, Jude, this is how I love you.
hivi ndivyo nilivyokupenda, hivi ndivyo.
This is how I love you.
Ile kazi yote ya msalaba alikuwa anakuambia hivi ndivyo nilivyokupenda.
All the work at the cross, he was telling you, this is how I love you.
Alifanya hivyo sio kwa sababu tulikuwa tayari wema, tulikuwa tuko bado ni wenye dhambi,
He didn't do so because we were good. We were sinful.
lakini alikubali kufa kwa ajili yetu.
But he agreed to die because of us.
Ilikuwa ni kwa ajili ya mtu mmoja tu.
It was just because of one person.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
So God loved the world
hata akamtoa mwanae pekee,
that he gave his only son,
ili kila aaminie asipotee,
that whoever believes in him should not perish,
bali awe na uzima.
but should have everlasting life.
Ile kazi ndio imetupa hizi haki zote.
That work is what gives us all the rights that we have.
Roho wa Mungu kaa ndani yetu, sisi kuwa na neno, kuwashinda mashetani wote hata wajeje.
The Spirit of God dwelling in us, for us having the word, to be victorious over all the enemies, regardless of how they come.
Lakini ulipendwa, ulipendwa.
But you were loved. You were loved.
Kuna swali anajiuliza, tutalisoma
There's a question that is asking.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza.
1 John chapter 3, verse 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3. Tusome.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
See what great love the Father has lavished on us, that we should be called children of God. And that is what we are. The reason the world does not know us is that it did not know him.
Kwa hiyo hapa anazungumza ni pendo la namna gani?
So he's talking what manner of love.
Ni pendo la namna gani
What manner of love
alilonipenda Baba?
that the God loved me.
Maana anaangalia pendo God la mama na mwanaye.
He's looking at the love of a mother and a child.
Mama kwa ajili ya mtoto wake.
The mother cannot sleep because of a child.
Lakini akasema, ili nalielewa, lakini hili la namna gani
He said, I understand this one, but what manner of love is this
aliyonipenda mimi huyu baba?
that the Lord showed me?
Akaangalia pendo la kijana na binti.
And he looked at the love of a young boy and a girl.
Mimi mme wangu alipoanza kunichumbia alipata shida. My Lord.
When my husband wanted to betroth me, it was very hard.
Kulikuwa hamna simu.
There was no phone.
Sasa ili anione tu
For him to be able to just see me,
ilikuwa inamgharimu akae kwenye mtaa wetu pale kwa nje,
he had to hang out at our street
asubiri hata mtu atoke,
and wait for someone to come out of our house
labda ametumwa dukani, atoke amwambie naomba kumuona Lili.
and to ask that person to, may I see Lily?
Na mtu alikuwa atoki.
And the person is not coming out.
Anaweza akaja wiki nzima hawezi kuniona.
So he can come for the whole weekend, he could not see me.
Anasema hata hilo nalo ni pendo, lakini hilo pendo linaeleweka, lakini hili la namna gani?
I said, even this one is also love. We can understand that one, but what manner of love is this one?
Mwambie jirani yako umependwa.
Tell your neighbor you are loved.
Mwambie tena umependwa.
You are loved.
Mwambie umependwa ili upende.
You are loved.
Mwambie umependwa ili upende.
You are loved so that you may love.
Hilo pendo ulilopendwa ni reference ya kupenda.
So that love that you are given is a reference for you to love others.
Hajakupenda alafu wewe usipende.
He did not love you and then you don't love others.
Amekupenda upende.
He has loved you so that you may love others.
My God. Na wewe watakuwa wanauliza ni pendo la namna gani unalotupenda, kwa sababu na wewe ulipendwa na pendo la namna gani hili?
People will be asking, what kind of love are you loving them with? Because you were also loved by this love that is amazing.
Kwa wale mliooa na kuolewa, nataka nikwambie unahitaji kumpenda huyo mwanaume, umpende huyo mwanamke mpaka achanganyikiwe.
For those who are married, you should love that man and that woman till when they get confused.
Usimpende kawaida kawaida.
Don't love them just normally.
Hapana.
No.
Kwa sababu huyo mwanamke kwako ana kofia mbili.
Because that man to you has two crowns.
Kofia ya kwanza ni mwili mmoja na wewe.
The first one is the same body with you.
Kofia ya pili ni kiungo pamoja na wewe katika mwili wa Kristo.
And the second one is a part of you, a member with you in Christ.
Hiki cha kwanza lazima umpende.
The first one you must love.
Hiki cha pili na lazima umpende.
And the second one also, you must love him.
Sasa ukiviunganisha pamoja, hilo pendo ni la viwango vya kutisha.
And when you put them together, that love is high levels.
Na waona wanandoa wanapendana katika jina la Yesu.
And I see couples loving each other in Jesus' name.
Mzingue wewe mwanamke. Ai. Huu msimu wa sikukuu waza unafanya nini?
Think about that lady. What are you doing for that wife that you have?
Mwaka mzima amekutumikia.
She has served you for the whole year.
Onyesha kitu.
Do something, show something.
Sio unaona tu kila kitu ni kawaida. No, sio kawaida.
It's not just normal.
Onyesha penzi.
Show your love.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza. Watoto wanaona.
Children see.
Kama mnapendana watoto wanaona.
If you love each other, children know.
Acha watoto wenu waweze kuadmire kwamba na mimi napenda niolewe na mwanaume mwenye namna ya baba yangu.
Let your children start admiring that I also would like to get married to a man who is just like my father.
Leo natangaza neema ya pendo iwe juu ya wanandoa katika jina la Yesu.
I pronounce the grace of love on couples in Jesus' name.
Kuna mtoto mmoja alikuwa anaenda tour na walimu wake.
There's one student who was going for tour with the teachers.
Wako wengi kwenye gari.
And there were many in the car.
Sasa ghafla wakiwa njiani,
Suddenly, on the way,
kukawa na mbwa kwenye gari la wazi.
There was rain in an open car.
Mbwa.
There was a dog in an open car.
Mbwa wawili.
Two dogs.
Sasa huyu mtoto akawa anafuatilia hao mbwa.
So this child was watching those dogs.
Lakini tangu ameanza kuwaona hao mbwa kwenye gari,
So from the time he started looking at those dogs,
moyo wake ukasinyaa.
he felt very sad.
Akaanza kuangalia, lakini watu wengine wote hawana habari nao mbwa ila yeye.
So other people were not looking at those dogs, but him.
Sasa mwalimu akamuona huyu mtoto amebadilika.
So the teacher noticed that the child has changed.
Akamuuliza, wewe mbona umebadilika?
And I said, What got into you?
Nini?
Why are you like that?
Unataka kutumia choo au nini?
Do you want to go to the washroom?
Yule mtoto akamwambia mwalimu, unaona wale mbwa?
That child told the teacher, Do you see those dogs?
Akasema yeye ndio. Akasema kwa nini? Kwa nini wanagombana?
Why are they fighting?
Mtoto anamuuliza mwalimu, kwa nini wanagombana?
The child is asking the teacher, why are the dogs fighting?
Mwalimu anamwambia, ni mbwa tu.
See, they're just dogs.
Ni mbwa.
They're just dogs.
Akamuuliza mwalimu, kwa nini wanagombana?
Why are they fighting?
Mwalimu sasa akawa anashangaa, kwa nini unaniuliza maswali wakati nishakueleza? Mwisho mtoto akamwambia, mi najua, mi najua.
And the child said, I know why they are fighting.
Akasema pale mmoja baba, mmoja mama.
The one is a daddy and one is a mommy.
Unaona? Kwamba yale ndio maisha ya nyumbani ya baba na mama.
So that is the life that they live at home. The father and the mother.
Wakikutana tu, ni maargument, malalamiko, mashindano, makelele ovyo ovyo.
Once they meet, they argue, they talk loudly.
Lakini wito wa ndoa ni wito wa penzi.
But the call for marriage is a call for love.
Kinachounganisha ndoa ni penzi.
What connects people in marriage is love.
Kinachofanya ndoa ivutie ni penzi.
What makes marriage attractive is love.
Na tazama, sisi tukiwa ndani ya Kristo ndio tunakuwa wabobezi wa penzi.
And for us who are in Christ, we are good in love.
Maana tuna kofia mbili.
And we have two crowns.
Kofia ya mwili mmoja na kofia ya viungo katika mwili wa Kristo.
The same flesh, and also we are members in the body of Christ.
Naliona penzi la Kristo linaumbika kwa waaminio katika jina la Yesu.
I see the love of Christ being manifest in the married couples.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu, haleluya.
Hallelujah.
Shangilie Bwana, haleluya.
Celebrate the Lord. Hallelujah.
Huu msimu wa kumaliza mwaka,
This season of the end of the year,
Roho wa Mungu analiambia kanisa,
the Spirit of God is telling the church,
ishi kupenda.
live love.
Ishi kupenda.
Live to love.
Kama ndani yako kuna chochote ambacho sio penzi,
If there's anything in your heart that is not love,
leo kigaili,
just leave it today.
kiondoe kwenye maisha yako.
Remove it from your life.
Kwa sababu wewe ni kiumbe cha kupenda tu.
Because you're a creature that should only love.
Hauna ajenda nyingine.
You don't have any other agenda.
Unaishi ili kupenda.
You live so that you may love.
Unaingia mwaka 26 ili upende.
You're entering 2026 so that you may love.
Mbingu ina sababu ya kuingiza 26 kwa sababu unaenda kupenda.
The love is heavens have a reason to take you to 2026 because you will love.
Mbingu ina faida na wewe, ndio maana inakuingiza 26.
The heavens have profit with you. That's why it's taking you to 2026.
Mbingu inaona matunda ya kupenda ndani yako.
Heavens see the results of fruits of love from you.
Ndio maana unaingia 26.
That's why you are taken to 2026.
Leo kwa jina la Yesu, naliona pendo la Mungu limesimikwa moyoni mwako hata sasa.
And today in the name of Jesus, I see the love of God planted in your heart even now.
Piga kelele kwa Roho Mtakatifu, haleluya.
And shout to the Holy Spirit. Hallelujah.
Nataka usimame kwa miguu yako.
I would like you to stand on your feet
Nataka usimame kwa miguu yako huku ukimwambia jirani yako mmoja,
and tell your next neighbor,
ishi kupenda, penda kuishi.
live to love. Love and love so that you may live.
Hilo ndio fungu lako la mwaka 26.
That is your portion for 2026.
Na kuonea fahari unapoingia 26, kwa kuwa wewe unaishi kupenda na unapenda kuishi.
I'm proud of you when you're entering 2026 because you live to love and you love so that you may live.
Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya jirani yako.
Clap your hands for your neighbor.